Eneo la Karen, Nairobi.
Taarifa nyingine zinaarifu kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC imemkamata wakili Jack Bigambo baada ya kumpata na hatia ya kutumia muhuri ghushi kujaribu kubatilisha kesi iliyowasilishwa na EACC. Bigambo aliyefikishwa mahakamani hii leo alikana mashtaka dhidi yake akitaka kuachiliwa kwa dhamana. Wakati huo huo, makachero wa EACC pia wamemkamata afisa mmoja wa kuratibu ardhi katika eneo la Ngong aliyetia kibindoni mlungula ili kutoa hati miliki, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Chemutai Goin.
Alipofikishwa mbele ya hakimu Martha Nanzushi katika mahakama ya Milimani, Jack Bigambo alipinga madai dhidi yake kuwa alikuwa ametumia muhuri na saini gushi ya wakili wa EACC kusambaratisha kesi iliyowasilishwa na EACC dhidi ya mteja wake. Bigambo anakabiliwa na mashtaka manne ikiwemo kugushi na kutoa taarifa ya uongo kwa afisa wa serikali. Akijitetea, Bigambo alidai kuwa tume ya EACC ilikuwa inataka kuonyesha ubabe wake, kwani ashawahi kuwasilisha kesi dhidi ya tume hiyo na akaibuka mshindi. Kulingana na EACC, Benson Mwangi Njeru ambaye ni mteja wa Bigambo kupitia wakili wake alitaka mahakama kuagiza EACC kumpa gari lake ambalo lilikuwa limetwaliwa kwa uchunguzi. Uchunguzi zaidi ukibaini kuwa muhuri haukuwa halali. Bigambo aliachiliwa kwa dhamana. Kesi yake itasikizwa Januari tarehe 23. Wakati huo huo, afisa wa kitengo cha kusajili ardhi eneo la Ngong Charles Mwendwa Mutua atasalia katika jela ya kituo cha polisi ya Kilimani hadi mwenzake Caroline Simuli Kitui atakapojisalimisha au kukamatwa baada yao kupatikana na hatia ya kuitisha mlungula ili kutoa hati miliki ya mtu mmoja aliyefika pale kuhudumiwa. Taarifa ya EACC ikiarifu kuwa walipata habari kuwa Caroline Simuli Kitui na Charles Mwendwa Mutua, ambao wote wanahudumu katika afisi ya usajili wa ardhi ya Ngong, walitaka mlungula ili kumpa hati miliki. Inadaiwa kuwa wawili hao waliitisha hongo ya shilingi milioni 2.5, fedha hizo zikapunguzwa hadi shilingi 900,000, Charles akipatikana alipokuwa akipokea fedha hizo. EACC wakisema walimvamia Mwendwa kufuatia malalamishi ya wananchi kuwa ili wapate huduma ilikuwa lazima kwao kutoa hongo. Maafisa hao wanaendelea kumsaka Caroline Simuli ambaye ni mkubwa wake Charles, kwani ilibainika kuwa wawili hao walikuwa wagawane hongo nusu bin nusu. EACC imetaka Simuli kujisalimisha haraka iwezekanavyo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.